There is no resurrection without the cross. Na hivyo tunapoelezewa kwamba Kwaresma ni safari ambayo ni ngumu na ni nzito, inayo tulazimu mwanzo kujinyima, pili kuchunguza dhamiri zetu, na jambo la tatu msalaba wa Yesu Kristo. Na pia katika kudurusu kwangu kuliweza kuniambia kwamba mambo ambayo tumekuwa tukiyatafakari siku hii ya leo kuanzia somo la kwanza, la pili na la tatu, tunaweza tukayapatia masomo hayo mada moja. And that theme is the theme of interruptions, ya kwamba inabidi tuvurugwe, if we can use that word, kuvurugwa, that interruptions. Kile ambacho ulikuwa umepangia kufanya inabidi hicho usimamishe ili uendee jambo lingine ambalo ni tofauti na pengine la maana sana katika maisha yako na maisha yangu kama Mkristo. That God interrupts our lives in order to enlarge that life. Abrahamu angeendelea kukaa Uru wa Kaldea, hangeweza kubarikiwa. So he interrupted the normal, that he had to leave behind his father, some of the very close friends, maybe brothers and sisters, in order to go to a known place where he was to receive the blessings. God interrupts the life of the 12. Na leo tunasikia hawa watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Alimpata Petro akivua samaki. Usiku kucha hawakupata chochote. Baada ya kutumia chombo chake kama manufaa ya kuweza kuwafundisha watu ujumbe wa Mungu, alimwelekeza mahali ambapo atatupa neti zake. Vyombo vyao vilijaa samaki hata zikataka kuzama, hadi wakaomba msaada kwa wavuvi wenzao. Na walipovuta vyombo vyao pwani, Yesu akatoa mwaliko, "Njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." They went to a mission that they did not even understand.
Mbele yao. Lakini Luka anatuambia kwamba alienda kusali, na wakati walipokuwa wanasali ndipo aliweza kugeuka sura mbele yao. Uso wake uling'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama mwanga. Mara Musa na Eliya wakawatokea na kuzungumza naye. Hatuelezewi mazungumzo kati ya Yesu na Musa na Eliya yalikuwa mazungumzo aina gani. Ni Luka anayetuelezea mazungumzo yalikuwa namna gani kuhusu yale mateso atakayoweza kuyapitia. Na ndio basi tunapoelezewa mambo haya, one, Jesus, who is God, fully God and fully human, interrupted the lives of Peter, James and John and took them on top of the mountain to have an experience of its kind. Nina uhakika kuna wakati umekuja hapa ama hata wakati ambapo tunaenda shrine unauliza saa zimeenda haraka aje. Have you ever had such an experience? Umeenda mahali unasikia kwamba ni kama hutaki kutoka, hiyo saa zimeisha, mmeambiwa nendeni na amani, pengine misa imeisha, but you feel you want to remain there. That is what we call the beatific vision that you experience for some time. Na unauliza Mungu, kama ingewezekana leo ndio ungetuchukua. Lakini kuna wakati unakuja hapa unauliza itaisha saa ngapi? Because the mind is not here. The mind is already snatched and taken away by the evil one. So when you experience that kind of a situation ya kwamba nataka kuwa hapa, tunajipata ni kama hivyo tunasikia Petro anasema, anaposema kwamba Bwana, yatufaa kukaa hapa. Why? You don't want to go down again, kwa sababu shida ambazo ziko kule ni nyingi sana. And true to the word, waliposhuka kutoka mlimani walikuta wanafunzi wale wengine waliobaki wamezingirwa na watu. Malalamiko yalikuwa yake ya kwamba tuliletea hawa wanafunzi wako huyu kijana ambaye anapopatwa na kifafa huyo pepo anamtupa mpaka kwenye moto na kwenye maji yanayochemka. This is a very devastating father. Akiona mtoto wake alivyokuwa anaumia na akidhani ya kwamba pengine atapata msaada kwa hawa wanafunzi wa Yesu, hakupata. Unadhani hata ungejua nini unaenda kukuta kule chini, si ungesema tu kama Petro, wacha tukae hapa, ni vizuri sisi kuwa wapi? Hapa. So you forget about everything else. Ushaikuja hapa ukikumbuka makelele ya nyumbani, unatamani kuendelea kukaa hapa. God is God. Yeah. There are many times you want to run away from situations that really test you and you feel, mimi hata ningependa kuwa nikilala hapa ndani. But all the same, ni lazima turudi kwetu. We give witness. Na ndio Yesu amwambia hata waliposhuka, Huyu ni mwanangu mpendwa anipendezaye, musikilizeni yeye. So in other words, we are going beyond what we heard when Jesus was being baptized. Alipobatizwa, maneno yalifika anipendezaye, lakini leo tunaelekezwa zaidi na kuambiwa kwamba musikilizeni yeye. What does that mean in scriptures? Tunaambiwa kwamba listening in scriptures is never passive. No passive ni kaa tu kitu kinapita, kitu ambacho hakina ule uzito sana. Tunaambiwa it means that listening requires trust. Ni lazima tuamini. That listening also requires obedience and it requires movement. So one, we have to trust. We must remain, be obedient. And two, we must make a move. Wakati ambapo Abrahamu aliambiwa atoke katika nchi yao kwenda katika nchi atakaoonyeshwa, aliondoka. So we are moving from our comfort zones to areas that will require the grace of God to be there. Ulipokuwa unaolewa, nina uhakika hukujua nini ambacho kiko mbele. Hata ulipokuwa unaoa, ulijua nini iko mbele? Hata mimi nikiamua nataka kwenda seminary, nadhani kuna kitu kilikuvuta, lakini hukujua baada ya kuwa padri, so what? Hata ulipochagua kukaa peke yako, hukujua maisha yatakuwa magumu, ya kwamba at times utaanza kujiuliza, nilijikoroga aje? There is no life that you feel that this is exactly what I was looking forward to. There are times you feel so much frustrated that this is not what I was looking for when I chose this particular life. At times we feel the same when we decided to become Christians. Unauliza saa zingine, ni heri singejua huu ujumbe. Because you never knew ya kwamba kuna jehanamu. Pengine hukujua kuna kwa Mungu watu huenda. Ulidhani ya kwamba haya maisha yakiishia tu hapa basi, huko kwingine tunamwachia yule ambaye pengine atatupokea ama tutapokelewa. But unakuta ya kwamba choices have consequences. Choosing to follow Christ, I'm double sure hata hawa wanafunzi walipoitwa, na ndio unaona ya kwamba wakati ambapo Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu husema mimi ni nani? Ilikuwa ni rahisi. Ninyi mnasema mimi ni nani? Petro ndio huyo, wewe u Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alipozungumzia mambo ya kuteswa, kuuawa na baadaye kufufuka siku ya tatu, alimuita na akamwambia kwamba Bwana, mambo haya yasikupate. Lakini akaambiwa, rudi nyuma yangu shetani. Wewe ungeitwa shetani, ungedhani Yesu amekudunisha. Akamwambia, rudi nyuma yangu shetani, maana mawazo yako ni ya kibinadamu, hayo mawazo sio ya kimungu, kwa sababu Mungu anataka na ameamua hii ndio barabara nitakayoipitia. Wewe ni nani kuwa kikwazo kupinga lile ambalo Mungu ashapitisha? Ndio huyo sasa, huyu aliye mwanzo aliyekiri wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akatambua Yesu ni Masiha, baadaye ndiye anasimama na kusema kwamba hili halitakupata. Ndio tukasema kwamba there is no resurrection without the cross. No resurrection without the cross. That Lent does not end in the desert. Lent ends in the empty tomb. Kwa sababu tunaelekezwa, hatuelekezwi kwenda nyikani na kukaa kule nyikani. Tunaelekezwa ili tuweze kuona Nipe maji ninywe. Nauliza, Myahudi anamuombaje Msamaria maji? Na Yesu anamwambia, kama ungalijua ni nani anakuomba maji, ungalimuomba yeye, maana ana maji ya uzima wa milele. Na ndio tumeambiwa, alimwambia baadaye ya kwamba siku yaja wakati ambapo watu hawataenda Gerizimu ama kuelekea Yerusalemu kuabudu, maana watamwabudu katika roho na katika kweli. Ndugu zangu, tumekuja hapa na ni vizuri sana. Ndio somo la pili lilikuwa limetuambia kwamba shiriki mateso kwa ajili ya Injili ukitegemea nguvu za Mungu. Bila kumtegemea Mungu, haya maisha ni bure. Ndio basi mimi nataka kumalizia na kusema kwamba the mountain exists so that we can survive the valley. The mountain exists so that we can survive the valley. On the top of the mountain, there is total tranquility, total peace. At the top of the mountain, you feel you don't want to go down. That is the valley. Going back to the valley means we have to go through temptations. They are there. The valley has relevance, si ndio? Hata unapoenda nyumbani ukikuwa na amani hapa na unaona ya kwamba ni heri kujenga vibanda vitatu hapa. This time round tunaweza sema nne kwa sababu ya cha yako. It should be there. Ha? Cha ya nne iwe hapo, yako, ya Yesu, Musa na nani? Lakini unarudi unakumbushwa kwamba hapa tulikuwa tumekuja kuhiji, hapa tulikuwa tumekuja sala. Sasa nenda hicho ulichosikia hapa, nenda ukikafanyishe zoezi kule. Tukaendelea kukaa hapa, ndugu zangu, itakuwa ni nadra sana kuweza kutenda dhambi. Lakini kule majaribu yako, ili ujaribiwe ulichosikia, ulichokipata katika nyumba ya Mungu, je, utakiishi? Ndio tuambiwa kwamba Peter wanted the glory without the cross. He never thought of the cross. He only thought of the glory of God. That is why he was becoming an impediment to Jesus. Hili jambo lisikupate. He wanted resurrection without suffering. There is no resurrection without suffering. Just the same way we say there is no resurrection without the cross. Resurrection goes hand in hand with suffering. There is no reward without sacrifice. No reward without sacrifice. It means for us to be rewarded in heaven, we need to make sacrifices and real sacrifices. Tunaposema kwamba ni kuelekea shrine, twende huko. Tunaposema ni njia ya msalaba hapa, ni wapi? Ndugu zangu, we want a very easy life. Niliona wakati watu walikujia majivu hapa, hili kanisa, that day, only one day, tulisoma misa hapa, zote zilikuwa zimejaa kuanzia saa 12:30 mpaka saa 11:30 ya jioni. Lakini inapofika njia ya msalaba, hey, tunasomea kwetu. Mbona hukujipaka majivu kwako? Si ungechoma majivu? Sala si imeandikwa kwenye kitabu, ubariki majivu, jipake. Ati mwanadamu, kumbuka mimi wewe ni mavumbi na mavumbini utafanya nini? Mbona hukujipaka? Unaamua kwamba njia ya msalaba unaenda kwako. Tuunganike hapa, tutembee pamoja, na hivyo ndivyo tutakavyokuza imani yetu. Ndugu zangu, we only make, tumesema kwamba we need to make sacrifices if we want to attain heaven. There is no heaven without sacrifices. Na ndio wewe na mimi, narudia tena haya maneno because I think they are very relevant, ya kwamba Peter wanted the glory without the cross. Resurrection without suffering. Resurrection without suffering. Reward without sacrifice. It can't happen. For you to achieve that glory, look at Nini tunachoweka kwenye msalaba? Ni lazima tupeleke dhambi zetu kwenye msalaba wa Yesu. And we must carry that cross. We are not carrying Jesus' cross, we are carrying our own crosses. Having denied ourselves what we think is of importance, we shelve our ambition so that we embrace the ambitions of God. Resurrection without suffering? No. Ili uweze, hata Yesu alipitia nini kwanza? Ndiye anawaambia hata hapa mwisho, msimwambie mtu habari ya maono haya mpaka mwana wa mtu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Nini kikamtia kwenye kifo? Ni mateso makali. And he repeated. We can even repeat. Jaribu kuangalia hii njia ya msalaba, the 14 stations ya Yesu alihukumiwa afe. The second, Yesu aliuchukua msalaba. Ya tatu, Yesu alianguka mara ya kwanza na msalaba. Hata ya tano tulisema Simoni wa Kirene alilazimishwa kumsaidia Yesu msalaba. I wish ni sisi tungelazimishwa. Because alipolazimishwa, leo tunazungumzia na kusema kwamba he's actually a saint. Hakujua nini kinachoendelea. Alionekana amebeba jembe akitoka shambani akielekea wapi? Nyumbani. Ghafla bin vu, akapatwa, akakamatwa. Jembe weka chini, chukua msalaba, bebesha huyu asikufie barabarani. How I wish wewe na mimi tungepata hiyo nafasi. Tunaambiwa kwamba Peter wants permanence without interruption. There must be interruptions. Interruptions lazima ziwe, lazima uvurugwe. Pengine wewe ulihisi ya kwamba mimi nilisikia, and I'm not going to, na sisemi na ubaya. I heard our chair lady ametuambia hapa wakati wa consecrated life ya kwamba mimi nilitaka kuwa sister. Sijui hata kaa nyinyi ashaiwaambia, lakini nilisikia siku hiyo hapa alituambia alitaka kuwa nini? Sister. Baba yake akamwambia ni ujinga utaacha. Kwa hivyo alipoacha ujinga akaolewa. So she was interrupted from what she wanted. That does not mean you cannot serve God even as a parent. You can still serve God as a parent. Kuna kuvurugwa na watu wa hii dunia na kuna kuvurugwa na Mungu. Wa dunia wanaweza kukuvuruga, lakini Mungu hajakuvuruga. Bado akuelekeza katika ile njia alitaka uweze kuipitia. Hata wewe na mimi hakuna haja ya kuendelea kusema kama sasa Wagogo aseme ya kwamba hata mimi nilitaka kuwa mtawa. Baada ya kuwa mzazi, Wamugo wang'ang'ane, walee na ufurahie hiyo kazi ambayo utakuwa umefanya nini, umepewa na nani? Na Mungu. Mimi ambaye nilipewa upadre, wacha hata mimi ning'ang'ane. Tunajua haya maisha kila mmoja wetu ni kung'ang'ana, na that is why we are saying Peter wants permanence without interruption. You must be interrupted. He wants vision without obedience. We must have a vision and we must obey. What is our vision? Our vision is to be with God forever in heaven. And therefore, we must obey what God is telling us. And obeying that. This morning, nilipata message, mtu ameniambia, "Father, I want you to advise me not as a priest, but advise me as a friend." There are things that you don't deny who you are, isn't it? But yeye akaniambia, "Advise Must have a vision.